Hello guys, kama mazimu naona hapo ni Kayorghut TV. Kuna rafiki yangu nilikuwa naye mtaani akiniambia kuna demu wa chuo huwa anamsumbua. Na leo alikuwa anasema tutembee hiyo mtaa tuone kama wataongea na yeye, na hataki nimuone. Kwa hivyo mimi nitaficha kamera nikuwe mbali nione venye wataongea na yeye, watareact leo. Kuja Joro tusikie venye ulikuwa unaniambia hiyo story. Uliniambia kuna demu anakusumbua wa shule.
Mm.
Sasa ulisema nakwambiaje huyo demu?
Hiyo demu nataka nimuoe, namuogopa, nasikianga ati ukiwa demu wa shule ni miaka 20.
Hiyo inakuanga miaka 20. Unafungwa by the way.
Sasa nikuwe nikihama na jela sikipako rangi.
Eh.
Sasa sinaogopa.
Sasa tutafanya nini?
Nitafanya aje na demu ananitaka?
Wewe itafanya musikize kama alikuwa amekuita, musikize venye atasema, but mimi nitajificha nisionekane.
Eh. Eh. Lakini sasa kikiumana unaweza nitetea?
Nitakutetea.
Kikiumana.
Eh, nitakutetea.
Juu mobu anaweza kuja wanipige na mawe.
Eh, nitakutetea.
Eh.
Kama na mimi nitasikia venye atasema. Kwanza ongea na yeye, shika simu.
Okay. Huyo demu.
Eh, mimi nijifiche, ficha kamera nisionekane.
Eh. Sa hata nimemwona anakam. Kuna mahali nimemwona. Sijui kama hatanifikia.
Angalia kama ako huko.
Mambos.
Poa.
Umetoka shule saa hizi?
Eh, natoka shule saa hii. Kwani unafanya nini huku?
Kwani si mimi nazunguka tu, nilikuwa gidhaa yako.
Unafanya nini huku?
Nilikuwa gidhaa yako. Si mimi najua hii ndio time yako.
Kwani umembao na ni mchana?
Si uliniambia unaweza taka tuonane?
Eh.
Alafu si nilikuwa na kugoja.
Sasa kama umekawia kunipea hii kitu yangu.
Nimekusaka hii area yote na sasa lakini niko na uoga.
Ai, sasa kwa nini uko na uoga?
Sasa unajua wazazi wako wanaweza niweka jela tukipendana.
Hapana, mimi unaona tukipendana, unaona wakikupeleka jela hata tukijulikana, mimi nitakutetea.
Eh. Mm. Mm. Utanitetea?
Eh.
Utasema aje? Hebu sema kwanza vile utasema.
Nitasema, nitaambia mamangu, wachane na jamaa wangu ama niende nijue, umfunge na mimi unizike.
Eh. Mm. Eh. Eh. Hivyo tu.
Utachagua nani? Ataona kitu ya kwanza hatakubali nikufe, ati na wewe ukae jela, hadi wewe ukae nje na mimi nikae uhai.
Mm. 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 Mm.
Basi nitamwambia kama hutaki tukae na yeye basi na wewe niambie kama utanioa.
Hivyo. Eh. Mimi nitakuoa, nikununulie plot, niko na pesa mingi, nimeweka kwa account.
Na si ndo maana nakupendeanga hivyo.
Nikulishe vizuri, unone, nikuwekee biashara. Unaweza taka biashara gani? By the way.
Mimi bado naweza taka kuwa mtu wa office.
Eh. Ah.
Eh, cause shule huwa na improve, huwa napita, si huwa si fail fail.
Na nikuulize by the way, hizi nywele zako wewe umeziweka hivi na uko shule, mwalimu hatakuuliza?
Ai, kwani mwalimu ni mikono anasomesha ama ni mimi?
Ama basi nikuwekee kazi ya hizi za kutengeneza beauty.
Beauty.
Eh.
Zinaitwa beauty.
Na hii inaitwa manicure, sijui pedicure hizo.
But okay.
Unajua mimi sikusoma.
Okay, hukusoma?
Mimi sikusoma.
Basi na mimi vile nimesoma, unatafuta nini mtu hajasoma?
Mimi nilifika class 3. Mimi nilifika class 3. Pesa ikakosa, wazazi hawakuwa na kitu.
Wow.
Lakini mali niko nayo. Unajua
Na mali ilitoka wapi kama huna pesa na hujasoma?
nime inherit kwa wazazi. Wazazi wangu walikuwa na pesa.
Ai, mimi nimeanza kukuogopa lakini juu nakupenda.
Eh.
Actually naweza mimi kitu ile napenda juu nimesoma na naenda kumalizia na huwa napita.
Eh. Mm. Eh. By the way, uko class gani?
Niko form 3.
Mnasoma CBC?
CBC ni hawa wenye wanakuja wenye sasa watatap kuingia sek saa hii.
Mm.
Eh, but mimi nakuja kumalizia.
Nikuulize. Sasa wewe unaweza pika ugali ya watu wawili kweli?
Si ndio sasa nakupikia zote hadi za kitanda hadi upende.
Ukweli? Mimi nakuogopa. Unajua mademu wa siku hizi hawawezaki kupika ugali.
Ai, kama mimi nimeshaona kitu yangu.
Eh.
Bas, nafanya kitu
Na mimi nataka demu Mluhya juu unajua watu mademu wa Luhya wanakuanga wazuri.
kwani na wewe sasa hadi sasa umeanza kunichokora, mbona siku zingine uniulizangi?
Wewe ni kabila gani? Ah, si mimi kuna Fred rafiki yangu aliniambia ati nikiwa Mluhya anaweza kuwa poa.
Ai, Waluhya wanakuanga weusi na mimi unaona nikiwa mweusi.
Unajua Waluhya kwa kitanda wanakuwaga sawa kwa Waluhya.
Nikuulize.
Eh.
Sasa basi kama uko na sura mbaya, mwanaume kweli ataweza kumbao akiwa anaona sura mbaya seri aone kadogo na uzuri?
Eh. Unajua mademu wa Jaluo mkienda kwa bed anawekanga mkono kwa uso anajifunika hivi hata ati anashai.
Kwa nini?
Anashai kwa nini?
Huwa wanashai.
Kama unapenda kitu si ni yako, mbona ushai?
Eh. Unajua sasa ukienda kazi lazima muenjoy mkiwa wawili. Lakini sasa mtu mmoja anaenjoy, mwingine anaenjoy. Sasa unaona mtu anaboeka. Hadi unaona hata tunakuwaga na mipango ya kando.
Hapana, lakini mimi nikianza kukupea, nakupea vizuri.
Eh. Lakini mimi natakanga nikupe conditions, mimi natakanga demu anakaa kaskati kamekaa hapa, kamefika hapa.
Ai, si mimi nitakaa hata hivyo alafu na nakuinamishia kabisa kabisa, nakuwa nimeshika huko, nageuka na kushika, naguza vitu zangu, si ni zangu, zangu ni zangu.
Ukweli utawezana? Eh. Hebu kwanza ni hug nione kama umenikubali.
Ai, si uguze ufanye kitu unataka.
Unihug kwanza, nataka unihug.
Oh, unataka nikuhug?
Eh.
Sina kuhug tu.
Tena.
Eh, hivyo. Ai.
Ah, nimeona umenikubali.
Eh, usione usinifanye ile kitu sana.
Na uko na umeshafungua account nikuwekee do?
Niko na simu, sijafungua account lakini niko na simu ya M-Pesa.
Niko nataka nikuwekee do. Saa ununue maguo kwanza, viatu mzuri, ununue chain
Hadi chini, kwani utakuwa unanipeleka outing na sijui?
na saa mzuri utoe hii ya 200.
Eh, by the way, hii ni ya 200.
Utoe hiyo ya 200 uweke ya thao mbili.
Eh, we.
Uchukue tule dress tufupi. Unaona tule tu dress tufupi.
Sasa unataka ndo nikuwa nimevaa kanguo kadogo, unakuwa na appetite kwa nyumba.
Ikue appetite. Nikikuona hivi by saa 10 niko kwa nyumba.
Eh. We, na sasa kwani kazi unatoka saa ngapi?
Eh. Mimi kazi si mimi nafanya kazi ya biashara.
Unafanya kazi ya biashara?
Saa ni kazi yangu sasa, mimi naweza funga anytime.
Sasa wewe ni mzuri, kitu hata nimeona ni size yangu.
Eh. Iko sawa.
Eh, ni sasa bwana.
Kwani unagusa mbele ya watu?
Sasa kama ni yangu si ni yangu.
Mbele ya watu.
Si ni yangu.
Una haya watoto wa shule kwani mmeharibika aje?
Ati watoto wa shule, watoto wa shule, ukiniambia nikupanulie unanitanga mtoto wa shule.
Kwani mumeharibika aje? Si wewe ni mtoto wa shule?
Nakuuliza ukiniambia nikupee, nipee, nipee, unasemanga mimi ni mtoto wa shule.
Eh. Eh. Surely. Na hizo tabia ulitoa wapi?
Wewe mzee nimeona hata hauna akili wewe.
Mimi.
Wewe nimeona hata hauna akili wewe.
Sasa umeanza kuning'olea.
Wewe ni mjinga sana, mtoto wa shule, mtoto wa shule.
Umeanza kuning'olea?
Kuna shule unanisomeshanga?
Eh?
Unaona kama hapa ni vitu za shule ama ni hebu angalia kama ni kondomu ziko ndani ama ni mtoto wa shule, mtoto wa shule. Unaona mimi kana kama mtoto wa shule.
Hii haifunguki, haifunguki.
Kwenda huko mzee. Hiyo ujinga uko nayo, nenda utafute watu wazee kama wewe, wale wajinga hawajasoma kama wewe, na ukome hata kuniongelesha.
Sasa unataka kunipiga? Sasa unataka kunipiga?
Peleka mamikundu zako na huko maminduruzi hata zimeharibika.
Ai, umening'olea sasa.
Nakwanga mtu bure sikasia. Hata wazee wa siku hizi hata heri vijana.
Pole basi. Sasa hutaki pesa?
Kwanza hata mnaringa hata hamna utamu.
Hutaki pesa?
Kasia wewe kwenda pesa yako baki na hata wewe ni mjinga hujasoma.
Nipe namba ya simu basi.
Nikupe namba ya simu, nenda ukapewe ni wamama wazee kama wewe wenye wamezeeka hadi maisha wako na wale watu hawajasoma hata huna akili.
Eh. Sasa nimekukasirisha. Nimekukasirisha. Unitaki tena?
Mtoto wa shule, mtoto wa shule ukiniambia nikupanulie miguu unaniambia mimi ni mtoto wa shule.
Unitaki tena? Pole basi kama nimekosea.
Kimzee kwenda na uko ama wewe unataka sasa nichukue mawe sasa nikuwekelea kichwa.
Pole basi, pole basi kama nimekosea. Tuone nikusindikishe nikufikishe pale.
Wala hata siwezi endanisha na mtu mzee kama uko na mandevu.
Si nimesema pole, kuja.
Naenda huko mapole, peleka kwa watu wa kwenu.
Kuja tu. Kuja nikusindikishe.
Wacha kunifuata.
Kwa nini?
Nachukua mawe hapa nitakugonga.
Sasa tumekosana saa hii tu, tumeongea vizuri.
We, nimekwambia mambo zako upelekea watu wazee kama sawa.
Tumeongea vizuri alafu umeanza kuniruka.
Yaani upeleke wenye wako nje wenye si wa shule, unasikia? Usinisumbue mtu. Na usinifuate, unanifuata ukienda na mimi naenda na huku.
Utaki pesa?
Pesa yako pelekea watu wa kwenu, si wa kwenu.
Unaning'olea?